Shetani atakuletea sababu au kisingizio wakati ule ule ambapo unatakiwa kufanya cha Mungu. Shetani akuletea kisingizio wakati ambapo sikia, unapoona sababu inakuja, kwanza ujue ni man made, imekuja ndani yako, lazima ukatae excuses. Sasa nikwambie, Mungu ameweka potentials ndani ya mtu. Kila mmoja Mungu ameleta duniani yuko loaded, ana potential ndani yake. Hamna mtu mdogo duniani, hamna mtu mdhaifu duniani. Kila mtu yuko well equipped ndani yake, ana nguvu za kumfanya afike anapotaka kufika. Shida ni vijisababu. Anataka kufunga, ambia leo mazingira sio rafiki, nitafunga kesho. Haya, kesho sio leo. Kumbuka, muda wa leo ni wa leo na kesho ni kesho. Neema ya leo ni ya leo na neema ya kesho ni kesho. Wakati unasema nitafunga kesho, leo kuna kitu kinataka kipite kwako. Sikia, kama hujajua kufunga kumbadilishi Mungu. Kufunga kuna kubadilisha wewe. Mungu hahitaji kufunga kwako ili awe Mungu. No, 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 no. Sikiliza, Mungu hatuhitaji sisi ili awe vile Mungu. Ila sisi tunahitaji Mungu ili tuwe tunavyotakiwa kuwa. Mungu ubadilike atabaki kuwa Mungu, usibadilike atabaki kuwa Mungu. Ufunge atabaki kuwa Mungu, usifunge atabaki kuwa Mungu. Uombe atabaki kuwa Mungu, usiombe atabaki kuwa Mungu. Uamue hata ukiamua uache wokovu. Ndio maana kabla hujaokoka alikuwa ni Mungu, na ukiacha wokovu atakuwa ni Mungu. Na ulipookoka bado ni Mungu vile vile. Hakutegemei wewe ili awe Mungu, ila wewe unamtegemea Mungu ili uwe kila kitu hapa duniani. Sio swala la kubembelezwa sana kwenye mambo ya Mungu. Ukiona unabembelezwa kwenye mambo ya Mungu, wewe bado shetani atakuletea sababu au kisingizio wakati ule ambapo unatakiwa kufanya cha Mungu. Hiyo kupo kujua kwamba hata kwenye swala la maombi, kwenye swala la neno, kwenye swala la maisha yako binafsi, kwenye swala la kitu cha kimungu, kwenye swala la mambo ya kibiashara, kwenye swala la mambo ya kimaisha, kwenye swala la mambo ya shule, kwenye kila eneo la maisha yako, unapoweka sababu unajikosesha opportunity ya kwako. Uliweka malengo kwa mwaka na tuko mwezi wa 9. Kuna mwingine hajaanza malengo, hajaanza kutembea kwenye malengo ya kwake hata moja, anategemea miujiza. Sikiza nikwambie, hapa sio kwa mganga wa kienyeji, na Mungu hapigi ramli. Haujaanza kuchukua hatua, takula kwako. Luka sura ya 14, ukisoma mstari wa 15 hadi 20, ukisoma na mstari wa 24, utaona kwamba wakati ambapo ndio umetimia kufanya cha Bwana, Biblia inasema saa ilipofika akawaambia njoo waite waje kula. Wakatoa sababu wakati ule ulipokuwa umefika. Luka sura ya 24 na 14 mstari wa 24 anasema hakuna mtu hata mmoja atakayeonja karamu ya kwangu. Hiyo inakupa nini? Unapoweka sababu umejidisconnect kwenye baraka ambayo Mungu alikusudia kuiachia kwa wakati huo. Mstari wa 15 anasema hivi, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 24 anasema hivi, hakuna hata mmoja aliyealikwa atakayekula karamu ya kwangu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ulipotimia wa karamu kuliwa, mtu aliweka sababu akajitenga na ile flow ya ile karamu. Kwa hiyo wakati wowote unapoweka sababu, uwe na uhakika unajiseparate na baraka ambayo iko inakuja kwako kibinafsi. Mfano, ndani yako unawekewa, unasikia pressure ya kuomba, unasikia kiu ya kuomba, unasikia kama vile unaitwa kwenye uwepo, au umejiwekea ratiba ya kuomba. Unaweka sababu kwamba leo nimechoka sana na usingizi, ngoja nilale, nitaomba kesho. Unapishana na kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Sababu kila jambo kwa kila Biblia inasema kila jambo linataka maana kila wakati kuna jambo fulani ambalo linatakiwa kuachiliwa kwenye maisha ya mtu. Na kila nyakati kuna kusudi fulani linatakiwa kuachiliwa. Likikupita limekupita. Wazo la Mungu linapokuja kwako linakuwa lina time frame, na kuna neema kulitimiza. Ukikaa ikapita, imepita.